Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa la'natu ad-daimi ila a'daihim ajma'in من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki kupata wasaa tena wa kuendelea na darasa letu, na katika darasa hili ambalo tumelipa la unwan wasia wa baba, wasia ambao Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi aliutoa katika masiku yake ya mwisho akiwahusia watoto wake Al-Hasan wal Hussein wakati akiwa kitandani, wasia ambao kwa kweli ndani yake kuna mafunzo mengi ambayo kama tutashikamana nayo, mafunzo haya yatakuwa mwongozo mzuri, yatakuwa na faida katika maisha yetu. Tumegusia nukta nyingi Amir al-Mu'minin katika wasia huu ndani ya mwezi huu wa Ramadhan alihusia kuhusiana na takwa, akahusia watoto wake kuipa nyongo dunia, kuachwa kudanganywa na dunia, akahusia kuzungumza ukweli na kufanya amal kwa kutarajia malipo, na akawahusia jambo zito na muhimu, kuwa pamoja na wale wenye kudhulumiwa na kuwa dhidi ya madhalim. Lakini akawahusia katika wasia huu jambo zima la kupangilia mambo, kuwa na mipango katika mambo, watu wasiende ovyo ovyo katika mambo yao. Akahusia kuwaunganisha watu waliogombana, kuwaweka pamoja watu waliotofautiana. Akahusia mayatima, kuwafanyia wema mayatima, kuwalea vizuri mayatima, kuwaangalia vizuri mayatima. Na katika nukta tuliyozungumza katika darasa lililopita, ambapo ndipo tumesimama, alihusia kuhusiana na majirani, kuonesha kwamba jinsi gani Uislamu katika mafunzo yake muhimu ni kuwa karibu na mambo ya kijamii, kuishi na watu vizuri, kukaa na watu vizuri. Amiri al-Mu'minin aliwahusia watoto wao kuhusu majirani, na tukazungumza nukta nyingi, lakini kwa kutilia mkazo katika mafunzo ya Imam Zainul Abidin. Lakini kabla kuangalia mafunzo ya Imam Zainul Abidin, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara moja anakaa na masahaba wake, anawauliza. Yakulu Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li ashabihi, ma taquluna fi zina. Hii anataka kuonesha jinsi gani suala la ujirani lilivyokuwa na umuhimu, suala la kuwatendea wema majirani, suala la kukaa vizuri na majirani. Anawauliza masahaba zake, ma taqulun fi zina. Taban kulluna naarif anna zina haram. Masahaba wakajibu, qalu haramahu Allah fahuwa haramu ila yaumi alqiyama.
Masahaba akajibu kwamba zinaa ni tendo la haramu, ni jambo la haramu, Mwenyezi Mungu ameliharamisha mpaka siku ya Kiyama. Fakala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, li an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswa aisaru alayhi min an yazniya biimraati jarihi. Angalia umuhimu wa kukaa vizuri na jirani, yani hata kufanya maovu, basi muovu unaofanya sehemu nyingine, uovu ule ukiufanya kwa jirani yako, uovu ule ni mkubwa zaidi kuliko kuufanya sehemu nyingine. Bwana Mtume anawaambia masahaba zake, mtu kufanya zinaa na wanawake 10 wa kando ni jambo jepesi kuliko na kuzini na jirani yako mmoja. Hii haina maana kwamba zina ni halali, la. Hapa tunataka kuonesha kwamba jinsi gani unatakiwa umchunge jirani yako kiasi kwamba kufanya kosa, kumfanyia kosa jirani yako, dhambi yake na malipo yake ni makubwa zaidi kuliko kosa lile ukalifanya sehemu nyingine. Hii ni kuonesha jinsi gani Uislamu umetilia umuhimu suala la ujirani, umuhimu wa watu kukaa vizuri, umuhimu watu kuishi kwa kukubaliana, umuhimu wa watu kuishi kwa maelewano. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuambia masahaba zake, ma takuluna fi sirqa au sarika, mnasemaje kuhusu wizi? Qalu haramaha Allah, masahaba wakasema Mungu ameharamisha wizi, jambo hilo ni haram. Fahiya haram ila yaumi alqiyama, wizi ni haram mpaka siku ya Kiyama. Qalu qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, li an yasrika ar-rajulu min ashrin abyatin aisarun alayhi min an yasrika min jarihi. Angalia suala lilivyokuwa zito la ujirani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu kuiba katika nyumba 10 za mbali, basi jambo hilo ni jepesi kama kuiba nyumba moja ya jirani yake. Kwa kweli, kama kuna kitu anatakiwa tukipe umuhimu, tukichunge katika jamii zetu, ni kuishi vizuri na majirani zetu, ni watu kuwa na mahusiano mazuri, ni watu kukaa kwa maelewano, ambayo leo hii kwa kweli ni mtihani. Familia hazikai pamoja, ndugu hawakai vizuri, majirani hawaishi kwa maelewano, si watoto, si wazee, si jamaa, kila mmoja na lake, kila mmoja anamuona mwenziwe ni mbaya. Katika mafunzo katika kitabu cha Risalatul Huquq ambayo ni kutoka kwa Imamu Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein alayhi salam, ametaja haki za vitu vingi. Katika moja ya hukuk ambazo anazitaja ni hakul jar, haki za jirani yako. Jirani ana haki nyingi, lakini baadhi ya haki hizo Imam Zainul Abidin anasema mtu an yahfadha aljar jarahu, ni mtu kumuhifadhi jirani yake, fi hali ghiyabihi wa dhalika fi amwalihi wa irdhihi wa man'i isali ayi makruhin lahu, ni mtu kumuhifadhi jirani yake katika mali zake. Jirani ameondoka, wewe upo, linatokea la kutokea, wanatokea wizi, unatokea uharibifu, wewe unakuwa mtu wa mwanzo kumuhami jirani, wewe unakuwa ni mtu wa mwanzo kusimamia jirani yako asizurike katika mali zake, katika familia yake, mke, watoto na kila kinachomuhusu jirani yako kisifikwe na tatizo lolote. Haki ya kwanza hii, kumuhifadhi. Pili, nusratuhu, kumnusuru fi hali hudhurihi wa ghiyabihi, pale yupo au hayupo.
Uwe tayari kumnusuru jirani yako. Ni haki hii ya jirani. Haki hii unapoitupa, unapoizembea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukamata na utakuwa umetenda dhambi. Pale ambapo unamwona jirani yako anafikwa na makuruhu, anafikwa na matatizo, anafikwa na shida, na wewe unao uwezo wa kutatua shida ile, ukanyamaza, ukashindwa kutatua tatizo lile, kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukamata na ataenda kukuuliza kwa nini ulishindwa kutoa msaada kwa jirani yako. Kwa kweli ni jambo la muhimu, natakiwa liangaliwe kwa macho mawili, natakiwa tulifanyie kazi. Na huu ndio uliokuwa Uislamu sahihi, Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiendelea na usia wa Amirul Mu'minin, baada ya kuwahusia vijana wake suala la majirani, anaendelea Bwana Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alaihi akisema, Allah Allah fil Quran la yasbiqukum bil amal bihi ghayrukum, la yasbiqukum bil amal bihi ghayrukum. Allah Allah bil Quran, Allah Allah fil Quran la yasbiqukum bil amal bihi ghayrukum. Amir al-Mu'minin anawahusia watoto wake, anawahusia vijana wake, na taban wasia huu unatuhusu sote, unamuhusu kila mwanadamu kuufanyia kazi. Amir al-Mu'minin anaendelea, anaambia Allah Allah fil Quran, na kutakeni muiangalie Quran, muifanyie kazi Quran, muihifadhi Quran. Na leo kwa kweli kama kuna msiba tuliokuwa nao sisi Waislamu, kwanza ni kuiacha Quran, ni kuacha kuifanyia kazi Quran, toka kuanza kuisoma, kuihifadhi na kuifanyia kazi mafunzo yaliyokuja ndani ya Quran. Wasia huu Amiri al-Mu'minin anautoa katika masiku yake ya mwisho, na hususan ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake imeshuka ndo Quran. Amiri al-Mu'minin anawaambia vijana wake waifanyie kazi Quran. Kama tukirudi katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoizungumza Quran, anazungumza kama ni mwongozo, kama ni nur. Mwenyezi Mungu anazungumza Quran ni huda, anazungumza Quran ni nur, ni ufunuo, ni furkan, ni ufunguzi wa mambo yote. Kwa kweli ukirudi ndani ya Quran, Quran imepewa sifa nyingi. Ni huda, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Quran inaongoza. Quran ni ufunguo, kitabu ambacho chenye uongozo, hudan lilmuttaqin. Quran ni uongofu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanyie kazi, tukikamate, basi ni Quran. Kwa kweli endapo Waislamu tutaifanyia kazi Qur'ani, haya matatizo yote ambayo leo hii tunayaona katika ulimwengu wa Islam, ulimwengu wa Kiislamu, ni kuacha kushikamana na Qur'an, ni kuacha kuifanyia kazi Qur'an, ni kuacha kuyatekeleza haya maneno na usia huu ambao wameacha viongozi wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma katika mafundisho yake, katika hadithi zake, katika Qur'an, akizungumzia Qur'an, kwa kweli ana maneno mazito, na hususan wale watu ambao wanaifanyia kazi Qur'an katika kuisoma, kuihifadhi, kuieleza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana maneno mazito makubwa. Bwana Mtume anasema, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Bwana Mtume anasema someni Qur'an, ifanyieni kazi Qur'an, kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikimwombea msamaha yule mwenye kuisoma, ikimwombea msamaha yule mwenye kuibeba Qur'an. Kwa kweli tunatakiwa tufanye bidii, vijana wenzangu, wazee, watoto, Wazee tutie msisitizo kwa wenetu kwenda madrasa. Leo hii madrasa imekuwa ni za watoto wasiozidi miaka 14. Wale ambao wote waliovuka miaka 14 hawapo tena madrasa, hawana shida tena. Kama vile madrasa zimewekwa kwa watoto wadogo. Wazee hatuna habari, vijana usiseme. Leo vijana mazungumzo ni mipira na mambo mengine tu, lakini ukimuuliza kijana amehifadhi nini ndani ya Qur'an, hana kitu. Lakini ukimtajia wachezaji wa mpira amehifadhi mpaka familia zao. Kijana amemuhifadhi Cristiano Ronaldo mpaka nyumba zake, mpaka magari yake anaumiliki. Lakini ukimwambia nisomee sura mbili tatu hazijui. Mtihani ni msiba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatutaka tushikamane na Qur'an. Anatuambia kwamba mtu ambaye katika kifua chake hana kitu katika Qur'ani ni mfano wa nyumba mbovu iliyohamwa. Kifua chake hicho kinaishi mashetani na madudu. Bwana Mtume anasema yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilaka inda akhiri aya takrauha. Angalia maneno haya Bwana Mtume anasema kwamba yuqalu li sahibi alquran, maneno haya ataambiwa yule mtu ambaye amehifadhi Qur'an, yule msomaji wa Qur'an ataambiwa soma. Mtu yule atasomwa, na kila akisoma anaambia soma, halafu panda, panda daraja, nenda juu. Fa inna manzilaka, nafasi yako, cheo chako, sehemu yako utakaofikia. Waratili kama kunta turatili fi dunia, soma kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilaka inda akhiri aya takrauha, sehemu yako wewe ni pale ambapo utaishia. Kwa hiyo kama utasoma kuanzia juzu ya kwanza mpaka mwisho, basi utakuwa utaenda daraja ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kumbe watu watapishana daraja kutokana na Qur'an. Yule ambaye wenzangu mimi wana aya mbili tatu wataishia hapa hapa kwenye daraja mbili ya tatu. Alokuwa hana kabisa atakuwa huku huku chini. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye bidii, tushikamane na Qur'an. Mafunzo ya Bwana Mtume, maelezo ya Bwana Mtume ni mengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza akimwambia Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi, ya Ali, satakunu fitna, mimi baada ya kuondoka itakuja fitna. Satati alfitna, kutatokea fitna baada yangu. Amirul Mu'minin anamwelekea Bwana Mtume, fakultu ya Rasulallah wa mal makhraju minha, kama kutakuja fitna tutaepukana vipi na hii fitna? Tutaikimbia vipi? Makharaji ya kutoka na fitna hii ni nini? Sikiliza majibu ya Bwana Mtume, sikiliza maneno haya. Qala kitabullah azza wa jalla. Fitna hii itapokuja, mwokozi wa fitna hiyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Quran. Fihi nabaun ma qablakum, ndani yake kuna habari za wale waliopita. Wa faslu ma bainakum, na ufumbuzi wa mambo yenu na ubainifu wa mambo yenu. Wa khabaru ma ba'dakum, ndani yake kuna habari za watakaokuja baada yenu. Wa huwa hablullahi almatin, na ni kamba ya Mungu iliyokuwa madhubuti kabisa. Endapo utashikamana nayo, endapo mtaikamata vizuri, hamtotofautiana, hii fitna haitowakumba. Wa huwa dhikrul hakim, na Qur'ani kwa kweli ndiye utajo ambao unatakiwa utajwe kila kati, ndiye ufunguo wa matatizo. Wa huwa alladhi la taltabisu bihi al-alsun, na Qur'ani ndio kitu ambacho hakiwezi kuingizwa na shaka yoyote, hawezi kuingiwa na jambo lolote ambalo litakutia matatizo, haliwezi kuingia ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kama tunataka Tuepukane na matatizo yanayotukabili. Kama tunataka tuishi vizuri, kama tunataka hii mitihani, haya migogoro, haya mizozo, ufakiri tulionao, umaskini tulionao, ni kushikamana na Qur'an, ni kuifanyia kazi Qur'an. Kwa sababu endapo tutashikamana na Qur'an, kwa kweli maneno haya ambayo yamezungumzwa na Bwana Mtume yatafanya kazi, kwa sababu Qur'an ndiyo mwongozo wa kila kitu. Qur'an ndiyo ufumbuzi wa mambo yote. Na taban tunapozungumzia Qur'an, mtu asijefikiri kuna Qur'ani nyingine. Qur'ani hii hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameshushwa nayo, ameletewa kutoka kwa Mola wake, ambao ndani yake kuna juzuu 30, sura 114 iliyofunguliwa kwa Suratul Fatiha na ikamaliziwa kwa Surati Nas. Qur'ani hii hii ambayo iko ndani ya mikono mwa Waislamu wote ndio tunaizungumza. Hakuna Qur'ani nyingine kama maneno ya uzushi, maneno ambayo kwa kweli hayana msingi wowote, hayana dalili yoyote, hayana mashiko yoyote yanayozungumzwa kwamba eti kuna Waislamu wanaoitwa Mashia wana Qur'ani yao. La, maneno hayo kwa kweli ni maneno ya watu ambao tunasema ya wakosaji, watu ambao wamekosa hoja, wamekosa mazungumzo ya kuzungumza, ni watu ambao hawana elimu, hawajui wanachokizungumza. Tunachokizungumza sisi Mashia, sisi wafuasi wa Ahlul Bait, sisi wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wafuasi wa maimamu 12, Qur'ani tunaizungumza ni Qur'ani hii hii ambayo leo ipo katika misikiti ya Waislamu, inasomwa kila siku. Na tunasema kwamba itikadi yetu kwamba yoyote ambaye ataitakidi kuna Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, huyo ametoka katika Uislamu. Itikadi ya Mashia ni itikadi ya Waislamu wote kwamba Qur'an aliyoshushiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ipo ambayo tunaifanyia kazi ni Qur'ani ambayo imemaliza imekushanya juzuu 30 na sura 114, na hii ambayo nao mkononi mwangu ambayo tunaisoma kila siku. Tofauti kuna ziko kubwa, ziko ndogo, ziko za rangi tofauti, lakini Qur'ani ni hii hii, ni moja ambayo kwa kweli natakiwa tuitunze, tuifanyie kazi, na Waislamu wasibabaishwe, Waislamu wasipotoshwe, wasiambiwe kwamba kuna madai ya Qur'ani nyingine. Qur'ani ni hii hii ambayo ndani yake la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi juu ya kitabu chake na kuchukua dhamana kwamba kitabu hichi hakitopotoshwa. Hakuna mtu ambaye mwenye uwezo wa kuleta mfano wa aya, wa sura. Kwa hiyo maneno haya ni thabiti. Yule ambaye atasema kwamba kuna Mashia wana Qur'ani yao, huyo itabidi atuambie kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu si sawasawa, kwamba hawa Mashia kwa kweli wana akili zaidi ya majini, kwa sababu Mungu amewambia majini. Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, lau ijtama'atil ins wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum biba'dhin dhahiran. Hata kama watasaidiana majini wanadamu hawawezi kuleta mfano wake. Mtume analeta tahadi, anaambiwa waambie waje basi na aya, mfano wa aya. Sasa iweje leo kama watu wa Arabu huko kabla walokuwa wakijua Kiarabu vizuri, watunzi wa mashairi, walishindwa kuja na aya, majini pamoja na nguvu zao zote wameshindwa. Leo hii wapatikane Mashia waweze kuja na Qur'an. Jamani, si mtihani huu? Mashia basi hawa Mashia watakuwa na akili nyingi zaidi, kwamba Mungu aliosema kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba tutaihifadhi, tumeteremsha utajo na sisi tutauhifadhi utajo huu. Maneno haya ni batil, yameenda kombo maneno ya Mungu. La hasha, hasha wakalla, haiwezekani maneno ya Mungu yaende kombo. Haiwezekani kwamba leo patikane watu waweze kupotosha, waweze kuleta Qur'ani nyingine. La, Qur'ani ni hii, Qur'ani ni ile ile mpaka leo, haina mapungufu, haina ziada. Watu wanaweza kutofautiana katika tafsiri, katika ufahamu kutokana na riwaya, lakini sura ni vile vile. Tafsiri unaweza ukatofautiana, kutofautiana katika ufahamu wa sura, maana huu upo, kila mmoja na uelewa wake na uwezo wake wa kuelewa tafsiri, lakini maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Mungu, kul huwallahu ni ile ile kul huwallahu, na aya zake zile zile, Tabaraka ni ile ile, hakuna sura nyingine. Wala mtu aseme la, Qur'ani ya Mashia kuna sura inaitwa Suratul Wilaya, hakuna Suratul Wilaya. Kuna sura sijui inaitwa suratu, hakuna suratu Mubahala, hakuna sura hiyo. Ziko aya hizo zinazungumza mambo hayo, lakini hakuna sura hizo. Kwa hiyo Waislamu walitambua hili kwamba tunapozungumza ubora wa Qur'an na wasia huu wa Amirul Mu'minin ambao anauhusia kuhusiana na Qur'an, tunaizungumza Qur'an hii ambayo kwa kweli Mwenyezi Mungu ameilinda na ameichukua ahadi ya kuilinda, na yoyote, hakuna mtu ambaye atapotosha, hakuna mtu ambaye mwenye uwezo wa kuleta kinyume na Qur'ani hii, hakuna. Mashia hawawezi, Masuni hawawezi, Ibadhi hawawezi, Bohora hawawezi, Ahmadia hawawezi. Qur'ani itabakia kuwa ni hii ambayo ameshushiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Qur'ani ambayo imesifiwa la raiba fihi, Qur'ani ambayo Mungu amesema inna lahu lahafidhun, tutahifadhi, na kweli imehifadhiwa katika maandiko yake, imehifadhiwa katika sura zake, imehifadhiwa. Watu watofautiana aya kama tunavyotofautiana, tunasoma aya, Mungu anasema idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini. Ndugu zetu Masuni katika kufasiri wakasema la, hapa miguu imeunganishwa na kichwa. Mashia wakasema la, faghsilu wujuhakum, miguu imeunganishwa na hivyo yani. Lakini faghsilu ni ile ile faghsilu, wamsahu ni ile ile wamsahu, hakuna nyingine. Watu watatofautiana katika kufahamu tafsiri, katika kufahamu maana, na hizi ndio tofauti zilizokuwepo. Lakini Qur'an ni ile ile ambayo imeshuka na hakuna Qur'an nyingine, na hii ndio itikadi sahihi ya madhhab sahihi ya Ahlul Bait salatullahi wasalamu alayhim. Kwa kumalizia kuizungumza Qur'an na kuzungumza fadhila za Qur'an, Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi ndani ya Nahjul Balagha anasema kwamba anawaambia watu wa'lamu, tambueni kwamba anna hadha alquran huwa an-nasihu alladhi la yaghush. Qur'ani hii mlionayo Waislamu, Qur'ani hii mnaoimiliki, Qur'ani hii ni mnasihiji. Ukitaka nasaha nzuri, chukua nasaha katika Qur'an. Ukitaka maelekezo mazuri, chukua maelekezo ndani ya Qur'an. Innahu nasihu alladhi la yaghush, ni mnasaha ambaye hana ghushi ndani yake. Walhadi alladhi la yudhillu, Qur'ani ni mwongozaji ambaye hapotezi. Qur'ani anakuelekeza katika njia sawa. Alhadi alladhi la yudhillu walmuhaddisu alladhi la yakdhib, Qur'ani ni mzungumzishaji ambaye hasemi uongo. Ukitaka maneno ya ukweli, kamata Qur'an, jizungumzishe na Qur'an. Kwa kweli isipite siku bila kuifungua Qur'an. Wewe unajinasibu Muislamu, umezaliwa ndani, basi ikupite siku hata aya 50 hujazisoma, kwa kweli utakuwa huitendei haki Qur'an. Qur'an itaenda kukushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na Mtume, maneno ya Mtume ya kufika sema ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Tusije tukakamatwa na maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akenda kutushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tumekikimbia kitabu chake. Maneno haya yasije yakatugusa. Amir al-Mu'minin anasema walmuhaddisu alladhi la yakdhib, kisha anaendelea wama jalasa hadha alqur'ani ahadun illa qama anhu biziyadatin au nuksan. Amir al-Mu'minin Anasema mtu yoyote ambaye atakaa na Quran, ataifungua Quran, mtu huyu atanyanyuka na vitu viwili, amraini biziyadatin au nuksan, imma atapata ziada au atapata upungufu. Angalia ni ziada gani ataipata, upungufu gani ataupata. Amiri al-Mu'minin anasema kwamba mtu anapokaa na Quran, imma ziyadatin fi huda, atazidi kupata uongofu. Hizi shubha hizi tunazozipata leo hii, kuna shubha nyingi katika vichwa vyetu, kuna mambo mengi yanapita katika vichwa vya watu, hususan ndugu zetu Masuni wanapewa mambo mengi kuhusiana na madhhabi ya Kishia ambao ufunguzi wake upo ndani ya Quran, uwazi wake upo ndani ya Quran. Leo hii utampata mtu anasema la, Mashia wanaitakidi kwamba mtume amefanya khiana au Jibril kafanya khiana katika kupeleka jambo zima la utume, amelipeleka kwa Ali, amelipeleka kwa mtume baada ya kumpelekea Ali. Jibril amefanya, maneno yapo, shubha. Rudi ndani ya Quran. Qurani, Mwenyezi Mungu anamzungumza vipi Jibril? Mtu ameitwa thamma amin, amin. Mungu amemzungumza hivi amin. Sasa amin anafanya khiana. Kwa hiyo kama itathibiti kwamba Jibril amefanya khiana kupeleka utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kupeleka kwa Ali, kwa hiyo Mungu maneno yake yameanguka, huyu sio amin, itakuwa khana al-amin. Na sio sema amin hawezi kufanya khiana. Mutain, mtiifu, mutain thamma amin. Sasa kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anasema mtu akikaa ndani ya Quran anapata ufunguzi wa mambo. Kwa hiyo jambo kama hili ukiletewa kwamba Jibril amefanya khiana, unamwelekea mtu, lakini mbona Qurani inasema kwamba Jibril ni mwaminifu, Jibril ni mtiifu? Hawa malaika si wanafanya kile ambacho Mungu amewaamrisha? Iweje leo Jibril aamrishwe na Mungu apeleke utume kwa Ali halafu akaupeleke kwa Muhammad? Si atakuwa amefanya khiana? Kwa hiyo hii Qur'ani itakuwa imesema uongo, wabitali Mungu amesema uongo. Waliiyazi billah. Haya yapo ndani ya Qur'an tayari, ameshawekwa wazi. Muta'in thamma amin, huyu ndo Jibril sifa zake. Malaika yafaluna ma yale wanaoamrishwa ndio wanaoyafanya, hawaendi kinyume. Iweje Jibril aende kinyume? Kwa hiyo yoyote ambaye atakaa Qur'an, atakana Qur'an, shubha zote ambazo anapewa zitamtoka kupitia ndani ya Qur'an. Zile shubha ambazo zinazungumzwa, la mtume mtu wa kawaida, mtume anakosea. Wapo leo wanaojiita Waislamu wanamfananisha mtume kama mtu wa kawaida, kama mimi mtume mimi sawa sawa mimi na wewe. La, Qur'an anakuambia la, huyu mtume si kama mimi na wewe. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa wewe mimi na wewe tunateremshiwa wahi? Wewe unasema mtume sawa mimi na wewe. Mungu anamwambia mtume wake wama yantiqu anil hawa. Je, na wewe huzungumzi kwa matamanio? Wewe unajifanya uko sawa na mtume, huzungumzi kwa matamanio? Qur'ani tayari ishakupa jibu. Wama yantiqu anil hawa, kila anachokisema, kila anachokifanya ni wahai. Shubha zipo, visa vingi vinamtia makosani, hata masahaba wanatiwa makosani kwa visa vya shubha zinazoingizwa. Jana nazungumza na mtu naambia, la, mtume katika moja ya vita alitoa rai, katika moja ya vita alitoa rai baada ya mateka kukamatwa akatoa rai, halafu mmoja wa masahaba naye akatoa rai, ikaja aya ya Mwenyezi Mungu kuunga rai ya masahaba, ikaiacha rai ya mtume. Hii ni shubha ambayo ipo kwa ndugu zetu, kwamba hapa mtu anaona kwamba amempa fadhila huyu sahaba, Lakini hajui tayari ameshaishusha daraja ya mtume. Unapokuwa tayari kusema kwamba hapa, kwamba katika tukio hili tuseme limetokea kweli, limetokea tukio, lakini la, haiwezekani mtume atoe rai, atokee sahaba mwingine atoe rai, ije Qur'ani iaidi rai ya sahaba, iache rai ya mtume. Hapa yako wapi maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema wama kana limu'minin wala mu'minan idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratan fi amrihi. Haya maneno ya Mungu yako wapi haya yanayosema kwamba hakuwa muumini mwanamme wala mwanamke pale ambapo wanakuja na rai Mungu na mtume wake, mtu akafuata rai nyingine akaacha rai ya mtume. Hii ni Qur'an. Sasa unapokuja ukasema kwamba rai ilitoka ya sahaba, halafu ikatoka rai ya mtume, ikaja aya ikaaidi rai ya sahaba ikaacha ya mtume, hapa umempa nguvu mtume, umemwangusha mtume. Tabani hapo utakuwa umemtume umemshusha chini na umemnyanyua sahaba. Wabitali mtume hapa rai yake haikufanya kazi, wabitali yale yanayosemwa kwamba mtume kwenu nyinyi ni kigezo, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, uko wapi mutabaa hapa? Hapa hajafatwa mtume, amefatwa sahaba, wabitali aya imeanguka. Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba Qur'an tayari imetatua matatizo yote. Hii migogoro tunaonao, mashia wanaamini sijui kuna la, hizo shubha tayari ziko wazi, Qur'an imeweka wazi haya mambo. Kama tunaiamini Qur'an, kama tunaiamini Qur'an kisawa sawa, hatuwezi kuingia shubha wala hatuwezi kugombana. Kutofautiana itakuwa ni kutofautiana kuyafahamu yale maneno ya Mungu, lakini hatuwezi kugombana. Mungu tayari ameshatukuwekea mambo wazi ndani ya Qur'an. Amir al-Mu'minin anasema kwamba wama jalasa hadha ahadun illa kama anhum biziyadatin au nuksan, ziyadatin fi huda, uongofu watapata, au la, au nuksanin fi ama, au ule upofu wa mambo ambao wanao mengi kama haya, kwamba mashia wana Qur'ani yao, mashia wanasema kwamba Jibril kafanya khiana, mashia wanasema sijui hivi, maneno chungwa yatamuondokea haya. Huu ni upofu, huu ni upofu. Huu ukikana Qur'ani, huu upofu na kuondokea. Huu ukisoma Qur'ani mwenyewe utapata majibu, utaona kwamba haya yanayosemwa ni maneno, ni hadithi za paukwa na pakawa, hadithi za ulela ulela ambazo hazina maana. Turudi katika Qur'an, tofauti zetu turudini ndani ya Qur'an. Qur'an ndio uongofu, Qur'an ndio kila kitu. Qur'an umeshabainisha mambo. Kwa hiyo tunapokaa na Qur'ani tutaondokewa na huu upofu. Wa'lamu annahu laysa ala ahadin ba'da alqur'ani min faqatin wala li ahadin qabla alqur'ani min ghina fastashfi'u min adawaikum wasta'inu bihi ala lawaikum fa inna fihi shifaan min akbari da'in. Maneno mazito kwamba Qur'an ndiyo itakuondolea umaskini, Qur'an itakuondolea ufakiri, Qur'an itakutibu maradhi uliokuwa nayo makubwa katika kifua. Fa inna fihi shifa min akbari da'in, ya maradhi makubwa. Maradhi gani hayo makubwa? Amir al-Mu'minin, wa huwa al-kufru wan-nifaqa. Haya ndio maradhi makubwa, ukafiri na unafiki. Leo hii katika maradhi makubwa tulionayo ni haya mawili. Mtu kama si kafiri moja kwa moja, basi takuwa ni mnafiki. Akiwa na Waislamu, akiwa na watu wanadhihirisha Uislamu, lakini akiondoka yuko kumbe yuko mbali na wenziwe, huyu ni mnafiki. Akiondoka yeye ndo wa mwanzo kuwaendea kinyume wenziwe. Haya ndo maradhi tulionayo. Haya maradhi haya hawezi kutibika isipokuwa kwa Qur'an. Hakuna hospitali inatibu unafiki.
Hakuna dokta alio specialize wa unafiki, hakuna. Dokta pekee ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na dawa yake ni Qur'anul Karim. Fa inna fihi shifaa min akbar da'in wa huwa al-kufru wan-nifaq wal-ghayyun wad-dhalal, maovu, dhalal, upotevu, al-ghayy, kila aina matatizo dawa yake ni Qur'an. Ukijihisi wewe una kibri, kana Qur'an. Ukijisikia una hasadi, hakuna hospitali inatibu hasad. Hakuna dokta atakutibu atakwambia upasuliwe, uangalie, uondolewe hasadi iliyokuwemo. Leo hii katika tukijiangalia Waislamu, mfanyabiashara na husda na mfanyabiashara mwenziwe, dokta na uhasadi na dokta mwenziwe. Kwa nini kapandishwa cheo? Yuko tayari mwenziwe ashushwe na wewe awe kule chini. Hasad kila sehemu. Kwa mashekhe ndo usiseme, ndo imejaa. Katika watu wanaongoza kwa hasadi ni mashekhe. Sisi mashekhe tunaojiita, hasadi ndo inaotula. Hasadi imetuandama. Kwa nini huyu kijana mdogo? Kwa nini huyu shekhe? Kwa nini yeye tu kaja juzi hapa? Le, sisi tupo toka zamani. Hasad basi. Haya maradhi haya mabaya, mtu utamwona na kila lakini anakonda, ukimuuliza una nini, haumwi, kumbe analiwa, analo jini linamla ndani kwa nani, ni jini kubwa. Kwa sababu maradhi mabaya, ndio maana Amir al-Mu'minin anasema ni maradhi makubwa, kwa sababu hayana hospitali. Haya maradhi tunaweza kutibiwa humu ni madogo, lakini maradhi ambayo huna dokta, hasad. Kwa kweli hasad, ndio maana Mungu mpaka hasidin min shari, Mungu anasema hizi shari kubwa, hasidin idha hasada, hasidi akihusudu huyu shari yake ni mbaya. Haya ni maradhi makubwa. Tiba yake, dokta wake ni Bwana Mtume, tiba yake ni Qur'an. Kwa kweli turudi katika Qur'an. Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kama tunatakiwa tuweke mambo yetu sawa, tukae vizuri, mambo yetu yatuendee vizuri, lazima turudi katika Qur'an, turudi katika kitabu hichi ambacho ni mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho Mungu mwenyewe amechukua ahadi ambayo hajachukua kutoka katika vitabu vingine. Kwa kumalizia maneno ya Amirul Mu'minina, Allah Allah bil Quran la yasbikukum bil amal bihi ghayrukum, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibina at-tahirin.